Akiwa Uhispania kule, Moses Kibet, na matueleze tu hali ilivyo kule. Na Moses, sijui kama unanipata vizuri, unieleze tu hali ilivyo huko Uhispania ambapo virusi hivyo vimeathiri idadi kubwa ya watu.
Salama sana na kupata kwa uhakika. Kwa majina ni vile umesema, naitwa Moses Kibet. Mi ni mwanafunzi hapa Hispania, nimetoka Italia mwezi uliopita. Wiki iliyopita serikali ya Hispania uliweza kutupea kitu inaitwa lockdown. Kwa kimombo ni kukaa nyumbani. Na tumeweza kukaa nyumbani kwa masiku 10. Jana serikali pia iliweza kutoa ilani ya kwamba itaweza kuongeza masiku mengine 11. Hivyo inamaanisha ni mpaka tarehe 15 hapo Aprili.
Italia imeathirika pakubwa sana na virusi hivyo vya corona. Labda ulipotoka Italia ulijitenga labda kwa wiki mbili kama inavyoagizwa, ili mtu tukujua kama labda ana virusi hivyo, dalili za virusi hivyo, kabla ya serikali kutoa amri ya watu kukaa ndani.
Something interesting is that during that period, in fact, my flight went through Belgium before it came here in Spain. And at that time, there were no screening and there were no any communication as to for those who are flying whether to quarantine themselves or not. So we didn't observe anything because we were not told to do so.
Na ni hatua zipi unachukua ukiwa pale nyumbani kuhakikisha tu virusi hivi hauenezi au labda haupati kutoka maeneo tofauti? Ukiwa hapo nyumbani.
Rudia, sijakupata vizuri.
Nauliza, ukiwa hapo nyumbani unachukua hatua gani kujikinga dhidi ya virusi hivi vya corona?
Kwa sasa tunazingatia usafi vile this big organization, that is the World Health Organization, inavyosema na serikali ya hii nchi ya Hispania ya kwamba kuhakikisha ya kwamba tunafanya usafi, ya kwamba tunawe mikono zetu to avoid us, that is physical distancing, and also they close almost everything, so the movement of people is quite limited. So that is the reason as to why we are trying to keep clean.
Na hapo ulipo una watu wengine au ni wewe tu hapo ulipo sasa?
Kwa mahali nipo, niko peke yangu, sijaweza kupatana na Wakenya, lakini nafanya juhudi kuwapata, lakini najua kwa the mainland, that is in Spain, the mainland of Spain actually, there are quite a number of Kenyans there, but here I'm just living with a family. Yeah.
Naam, tueleze tu labda hatua gani serikali zinachukua kuhakikisha labda pale unapotoka nje ni nini inazingatiwa. Kuna maduka ambayo yamefunguliwa kufikia sasa?
As we speak now, all non-essential stores have been closed. The one which are operational are just these chemists and supermarkets. So we have that chance to go and buy goods. But the government is so strict, say that if you get out, you must have a reason, a valid reason as to why you are going outside. And along the streets, we were told to keep distance. That is, you should at least be 3 or 2 meters apart. Also in the supermarkets, because I was there over the weekend, they observe that distance, that is like 2 meters between the customers. So, I mean, you are being allowed to go in one at a time.
Naam, shukran sana Moses Kibet akiwa nchini Uhispania. Ni mmoja wa